Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyorsunuz? Bugün hadi bakalım zamanlar. Zamanlar ne demek? Zamanlar. Türkçe'de gelecek zaman ekleri nelerdir ve nasıl kullanılır? Tamam mı? Hadi bakalım. Bu ecek, acak ne demek? Yiyecek, yiyecek ne demek? Hadi bakalım nasıl kullanılır? Tamam mı? Leo tunatakiwa kwenda kuangalia viambishi vya wakati ujao. Kwa Kituruki vinaitwa gelecek zaman. Sawa eh? Kwa Kiingereza vinaitwa future tense. Ni jinsi gani unaweza kuzungumza kwa kutumia wakati wa jambo litafanyika wakati ujao. Ndio hicho kitu ambacho tunaenda kuangalia leo. Hiyo future tense kwa Kituruki wenyewe wanaita gelecek zaman. Kwa hiyo ukitaka kama unaendelea kujifunza kwa kutumia tips, basi endelea kusubscribe katika channel zetu. Na kuna grupu la vipindi ambavyo vimewekwa kwa mpangilio vyenyewe, lakini kujiunga kuna ada. Kwa hiyo link ipo kwenye bio, unaweza kugusa kwenye bio ikakupa maelekezo pale, na kama unataka private classes unaweza ukachukua namba za simu hapo ukapata private classes. Hapa tuna viambishi ecek na acak na chini yake kuna yiyecek na yiyecek. Hivi ni viambishi vya Kituruki ambavyo hutumika kuzungumzia ama kuongelea tendo la muda ujao. Tendo la muda ujao, yani tendo ambalo litafanyika muda ujao. Ndio tunatumia hivi viambishi unavyoviona hapo juu. Sasa vinatumikaje? Ndio kitu ambacho tunatakiwa tuangalie na tutapata na mifano jinsi ya matumizi yake. Kanuni za matumizi ya viambishi vya wakati ujao: ichukue vyenyewe hivi viambishi, nenda kaunge moja kwa moja baada ya kupata mzizi wa kitenzi. Lakini mzizi wa kitenzi huo sharti lake liwe herufi ya mwisho ni consonant. Kwa kama consonant ndiyo herufi ya mwisho ya mzizi huo, basi utaweka hivyo viambishi mbele yake kwa kufuatisha mfananisho wa irabu. Kwa hiyo kama kitenzi kimeishia na consonant lakini nyuma yake irabu hiyo ni nyepesi au nzito, basi wewe ndio utaenda kuweka kiambishi ambacho kinatakiwa kifananishiwe na hiyo irabu. Na hivi ndivyo viambishi unavyoviona ambavyo vinatakiwa vifuatishe mfananisho wa irabu. Kwa hiyo irabu kama ni ngumu, kwa maana ya irabu nzito a, e, o, u, utaunga na acak, na irabu kama ni nyembamba e, i, e, u, manake utaunga na ecek. Sawa eh? Utaweka moja kwa moja baada ya kuchukua mzizi wa kitenzi chako, utaweka hiki kiambishi mbele yake ili kutimiza kutuambia hilo tendo ndio ambalo litaenda kufanyika, yani litafanyika baada, in the future. Sawa eh? Ndio ambalo litaenda kufanyika. Sawa eh? Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kuzingatia, mabadiliko yake kutoka acak na ecek kwenda yiyecek na yiyecek ni kwamba kama tutapata kitenzi ambacho mwisho wake hakina konsonanti, basi hapo utatakiwa tutumie kaynaştırma, kwa maana ya herufi ye iwekwe mbele ya kitenzi kabla ya kuunga hivi vitu. Kwa hiyo manake tukiweka herufi ye mbele alafu tukaja tukaweka acak ama ecek, manake ndiyo tunapata hiyo yiyecek au yiyecek. Vokali ikiwa ndiyo ya mwisho, maana yake tutatakiwa mbele kutanguliza herufi ye alafu ndiyo acak au yiyecek ipatikane, na ndio maana hapa juu unaona kuna yiyecek na yiyecek. Hii ye inasimama kama bufa kulinda vokali ikiwa ndiyo nyuma ipo vokali. Kwa hiyo vokali na vokali, tahajia ya Kituruki hairuhusu zikutane. Kwa hiyo huo ndio mfumo. Twende tuangalie mifano kama unataka kuzungumza sentensi kama baba yangu ataenda kazini kesho. Baba yangu ataenda kazini kesho. Tutasema babam yarın. Yarın ni kesho. İşe gidecek. İşe gidecek. Hapo gid imetoka kwa sababu ya git ni kwenda. Kwa babam yarın işe gidecek. Kwa hiyo unaona kabisa kutoka kwenye kitenzi gitmek kwenda, tukachukua mzizi git ndio tukaenda kuungana hiyo jek. Lakini mfananisho wa git mwishoni ni t, ni consonant sawa, lakini kwa sababu tunaenda kuunga kiambishi mbele, sheria ya mabadiliko ya consonant kama umesoma, maana yake et hubadilika kuwa d, ndio maana tukapata gide.
Gidecek, ikawa gidecek, lakini gitmek ndio kitenzi chetu. Kwa hiyo kama ulisoma nyuma hapa hutopaparika. Kwa hiyo huo ndio mfumo. Kwa hiyo sentence yetu imekamilika kwa kusema babam yarın işe gidecek, kwa maana ya baba yangu kesho ataenda kazini. Hapa tumeangalia kwa vitenzi ambavyo vinaishia na consonant jinsi ambavyo tumepata. Sasa tuangalie kama utapewa kitenzi ambacho sasa kinaishia na vocal, tunapataje ya jack na yecek? Kwa mfano nataka kusema Azizi atasoma kitabu likizo, au Azizi atasoma kitabu akiwa likizo, sawa eh? Kwa hiyo sentence yake Azizi atasoma kitabu likizo itakuwa Aziz tatilde kitap okuyacak. Okuyacak. Tunaona kabisa hapo tumepata okuyacak kwa sababu ya oku mwisho neno u, herufi u ni vokali. Sasa tuwezi kuunga na ajak kuja hapa itakuwa okuajak, haiwezi kukaa sawa. Kwa hiyo ndio tunatumia ile bufa nilokuambia, ndio maana tukapata ya jack au ya jack. Ndio maana hapo unaona ya jack ikaja kukaa. Kwa hiyo maana yake okuyacak kwa sababu ya ok kusoma imekaa, herufi yake ya nyuma ni u. U ni irabu kwa maana ya vokali, sawa eh? Kwa hiyo huo ndio mfano ambao unaweza kutumia kwa ya jack na ya jack. Jifunza zaidi, unaweza ukaingia kwenye bio ukapata maelekezo, japo magrupu ni ya kulipia. Kuna channels na madarasa na vipindi kwa mpangilio. Görüşürüz. Kendine iyi bak.